Ndugu zangu, habarini za saizi. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, nguvu na afya njema na kuweza kutukutanisha leo hii katika chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Leo hii utakuwa nami Frateli Lucinus Buberwa Tirutangwa, nitakuwa nikikushirikisha mambo mawili matatu kama ilivyo kawaida kwenye chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Utakuwa nami katika mada yetu inayoitwa kachumbari inafunza jambo. Bila shaka wengi wetu tunaifahamu kachumbari, na tena kwa wengine si kuifahamu tu, bali ni mabingwa katika kuitengeneza na kuiandaa, na wengine si mabingwa tu, bali ni chakula chao pendwa. Wapo wanaosema kachumbari bila nyanya si kachumbari, kachumbari bila kitunguu hainogi. Je, isipokuwa na chumvi itakuwa kitu gani? Lakini wengine huenda mbali zaidi, hutia ndimu, pilipili hoho, karoti, saladi na kadhalika. Yote hii ni kutafuta mchanganyo makini. Kumbe si ajabu mimi nikisema kachumbari bila mchanganyiko wa mboga mbili tatu hivi tofauti tofauti, kachumbari haipo. Na pengine tutakubaliana tu kwamba kadiri viambata vyake vinavyozidi kuwa vingi ndivyo inavyozidi kunoga, kwa kuwa hata hivyo viambata hivyo huongezwa kwa ajili ya kunogesha. Hebu fikiri nyanya nyekundu zikimetameta kama jua la jioni, vitunguu vyeupe vikitoa harufu ya uchokozi wa ladha, pilipili nayo ikileta moto wa furaha, halafu chumvi inaingia pale kusawazisha na kuleta mlinganyo kwa amani. Ijapokuwa kila kiambata kina ladha yake, lakini ladha inayochangamsha ulimi inatokea pale ladha tofauti tofauti zinapokutana kwenye bakuli moja, na hapo ndipo kachumbari inakuwa kachumbari haswa. Yaani si tu mkusanyiko wa vitu vingi, bali umoja wa vitu hivyo. Kachumbari ni mfano wa maisha yetu, ni mfano hai wa namna dunia yetu, jamii yetu na familia zetu zinavyoishi, na tunaweza kujifunza jambo kama kichwa cha chapisho letu kisemavyo, kachumbari inafunza jambo. Kama vilivyo viambata katika kachumbari, kila mtu ana nafasi yake ya thamani katika jamii. Mungu alituumba na kuzitengeneza jamii zetu mithili ya mtu anayeandaa kachumbari. Ni wazi hakutufanya wa jinsia moja, rangi moja, kabila moja, kimo kile kile, vipawa sawa na maweza sawa. Kumbe Mungu ametuumba kikachumbari ili kutengeneza jamii yenye ladha ya upendo na maendeleo. Kwa hiyo kutofautiana ni faida. Tunapaswa kuheshimu na kuulinda, lakini pia kuuthamini utofauti wetu. Hivyo usijidharau wala mtu yeyote asikudharau kwa nafasi yako ama kwa mchango wako wowote unaotoa katika jamii, ili mradi umeutoa kiaminifu kadiri ulivyopimiwa na Muumba wako. Tofauti zetu ndiyo ladha yetu, haina haja ya kushindana. Katika kachumbari, nyanya haijaribu na haiwezi kamwe kuichukua nafasi ya kitunguu, na wala kitunguu hakijidai kuwa chumvi, bali kila kimoja huchukua nafasi yake kuchangia ladha inayotarajiwa. Lakini pia kitunguu na chumvi havitafuti wingi sawa na ule wa nyanya na karoti kwenye kachumbari, kwani vingeharibu. Na hivyo ndivyo jamii zetu zinavyopaswa kuwa, kwani utofauti wetu sio udhaifu wetu, hivyo haina haja ya kupigana vita. Hakuna umoja pasipo utofauti, kwani kimoja hata katika wingi gani kinabaki kuwa kile kile. Na hivyo kachumbari inalenga kutafuta umoja katika utofauti, na hata hivyo utofauti huo ndio mtaji wake. Kumbe tuukubali na tuupokee utofauti, wala tusihuzunishwe na tofauti ambazo Mungu ameziweka, bali tuzitumie kama mtaji katika maisha ili tuweze kukamilishana. Tusilazimishe kupambana nazo, badala yake tumee tulipopandwa. Hebu kitunguu kitoe ladha yake, nyanya, chumvi na vinginevyo hivyo hivyo. Jambo La muhimu ni kutambua wewe ni kiambata gani katika jamii kachumbari na kutimiza wajibu wako inavyopasika katika kujenga jamii bora na imara. Tumeumbwa kikachumbari, tuishi kikachumbari. Maana yake tumeumbwa kwa namna tofauti tofauti ili tukamilishane katika umoja. Wingi si hoja, hoja ni umoja. Maana kachumbari bora haitokani na wingi wa viambata vyake, bali uwiano wa viambata hivyo. Tunaweza kuwa wengi katika familia, lakini bila umoja familia yetu si bora na haina cha kujivuna, na pia ni rahisi kutumbukia. Wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama vile chumvi kwenye kachumbari haionekani kwa macho, lakini huviunganisha viambata vyote na kukoleza utamu, ndivyo upendo unavyopaswa kuwa chachu ya kuimarisha umoja katika jamii zetu. Bila upendo hakuna umoja wa kweli. Ipo wapi basi nafasi ya kujifunza katika kuheshimu tofauti zetu? Kuna usemi pia usemao mmea ulipopandwa. Kutokana na huo naweza kuongeza swali pacha kuwa je, msemo huo unatubana tusijifunze kwa wengine? La hasha. Kinacholengwa kudhibitiwa katika hoja hizo ni mambo ya wivu na kuigaiga kwa tamaa, vipaji usivyojaliwa, huku ukivifisha vipaji na maweza yaliyo ndani mwako. Hata hivyo, bado tunaweza kujifunza kwa wengine tabia nzuri za uwajibikaji, umakini, bidii katika kukuza talanta zao, nasi tukakuza za kwetu. Kumbe kama kauli yetu isemavyo, mabadiliko ni kubadilika, bado tunaweza kujifunza na kufanya mabadiliko tukajiboresha zaidi katika yale ambayo Mungu ametujalia. Kwa ujumla, ninaweza kusema tumeumbwa kikachumbari, tuishi kikachumbari, ndiyo kuishi umoja uliojengwa katika upendo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.